Iko Nini. So kuna story fulani nilicheki jana and the story was one of those stories where nilikuwa nashindwa, like, was it necessary? And the story I'm talking about ni kuna vile Steve Simple Boy allegedly alibaki amesema that he'll run for MCA, ata run for MCA hizo masai za Kibra. Alafu kuna vile KRG alikuwa ameenda like for a radio interview and he was asked about it, and I felt like he was being disrespectful for no reason, cause kitu moja waga juu ya nani, kitu moja ile lazima tu respect juu ya Steve Simple Boy ni Steve Simple Boy waga like the sort of guy who never goes out of his way to disrespect anyone. So unajua, so I didn't understand why KRG alifeel a reason ama the need to disrespect him. Wacha tusikize hii, ilikuwa on Milele FM.
Ndio hapo.
Yeah.
Steve Simple Boy pia amesema yeye anataka kusimamia kama MCA in Kibra constituency.
Unajua kuna kitu moja nimekuja ku understand. I guess watu wameona fame ni kama dawa. So once hawayuko kwa news ama hawaongelelewi, naona wanakuwa kama wagonjwa hivi. Wanataka hata kutoa nguo, unakuta mtu ni mtu mzima anataka kufanya vitu vya ajabu ajabu ili a trend tu for the clicks and but watu wanakuchukulia na unajua hizi vitu zinabaki kwenye internet.
Yes.
Miaka 50 unajiona wewe ulikuwa mpumbavu hapa.
Yeah.
Umeelewa? Alafu unajiangalia sasa, hii nilikuwa nafanya nini?
I guess it. Yeah.
Mina watu wamenichagua mimi, wameniaminia, alafu mimi nalia kwa simu kama mama
Yeah.
So nacheki hii part, Steve Simple Boy, I don't think this is someone who actually believes in himself and has gone out there to do what he does. Kuna wase waga wanamdisrespect, but he still gets the views. Ukicheki akitoa music video, he's one of the most watched musicians. Kuna wase watasema that people watch him to mock him. It does not matter, people still watch him, unajua. And pia tukifikiria juu ya Steve Simple Boy, we think about Kibra. So him running for MCA in Kibra is not something that's like out of, unajua, like ati ni surprising. That's something that he can run for, unacheki. So I felt like this was disrespectful, especially coming from nani, KRG, who also apparently wants to be a politician. So why ish on someone while you yourself is trying to do the same thing, najua. So wacha tusikie vile hii story iliisha.
ambaye amepoteza mwana, na wewe ni mtu mzima, ati ni muziki na kufanya ulie.
Mm.
Wewe unaona hiyo ni mambo gani hiyo?
Big nonsense, eh?
Hiyo ni big nonsense. Unajua internet watu ni place of dumping. Everybody dumps. A lot of people who make sense on the internet, they don't get views and likes.
A very few.
But when you put out a lot of nonsense, that's where the clicks and the likes come from.
So sahii inaitwa engagement farming.
Exactly. Yeah.
Yes, yes.
So unaona sasa mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Yeah.
Yeah, so nacheki. So kuna hiyo KRG. Do I think that Steve Simple Boy needs to run? Yes, if he believes in himself and he wants to run, let him run. If the people of Kibra, like your like ward anatoka, feel like he's the right guy, let him be the right guy, because I'm sure umsan understand Kibra more than a lot of people wale wame run for hizi seat. So kile naweza sema ni good ama the best of luck to Steve Simple Boy, na pia kuambia nani abaki ametulia. Jo, tulia, si lazima udisrespect watu, it's not worth it. Yes. And another story ile nilicheki, hii story ilikuwa disturbing sana because this story inasemekana ili happen kwa SGR. Kuna msee ali end up na power bank kwa SGR, alafu hii power bank ikalipuka. What I don't understand is, was the power bank being charged ama power bank ililipuka tu? Because it's one thing power bank kulipuka kwa train, because even after ilipuka kwa train kama watu walihepa, but try to imagine jo uko nayo huko juu kwa hewa, alafu ya mweni hiyo inaweza kuwa ni shida ingine jo. So wacha tucheki, but tukisikiza hapa uta notice kuna msee anasema like watu wanajua kukimbia, inamaanisha as soon as it happened like people panicked na watu wakakimbia kidogo, ama watu wakakimbia, that is.
Hebu kidogo tu. Ni nini hiyo ilikuwa inachomeka? Kwa mfuko. Eh, ni simu? Ah, ni power bank. Oh. Ah! Kumbe mko na mbio.
Na ukicheki hivi na usikie that watu wako na mbio, watu wako na nini, lazima ujue that Kenya since 1998 kuna vile hatuja recover from such sounds. Alafu don't forget that after 1998 bado tulikuwa na Westgate, Bado tulikuwa na Garissa University, bado tulikuwa na Dusit. So these things stay with you, and that's the reason why hata ukicheki wase wengi wakiteta juu ya history ya kuopen up borders zetu na Somalia, we are not just complaining just for the hell of it. We are complaining because we know that we still live with this sort of trauma. Na cheki place kama Garissa right next to Somalia, cheki what happened, yeah? Alafu pia tukumbuke story za Dusit, tukumbuke story za Westgate, tukumbuke story za 1998. Like hiyo trauma bado iko, and that's the reason why watu wakisikia kitu kama hiyo kwa train, of course kuna hiyo level of panic ile watu wanaanza kukimbia na watu wanaweza end up wameumia. Now try and imagine one day when we have that influx, unajua, influx from the other side, and try and imagine that us here wakikame up, of course they're not going to appreciate being here, because don't forget they've come here to help president win an election. They've not come here because they are loved or they are welcome or they are what, and they know that a lot of Kenyans do not support the idea of them coming here. So just expect like some sort of nonsense could happen wakikuja hapa, and that's why hii explosion and the reaction of people vile wasee walikimbia, hii inakuonyesha like what how people feel about, unajua, the traumas zile tumepata ikikame to story kama hizi. So but ni poa that it was just a power bank, and I hope that we never experience the real thing, if you know what I mean. And tukitoka hapo, kuna hii story moja ilionikatiaga juu ya Kenya, and kitu nikatiaga juu ya Kenya ni Kenyans have this idea that if you buy a piece of land, you can do whatever you want to do with it. Nacheki. And pia we have a very incompetent, like kama we have very many incompetent county governments, and these are county governments that don't go out of their way to make sure that all rules are followed, because if all rules are followed, what happened here would not happen. So kulikuwa na hii video ilikuwa ina go round, na the video itself ilikuwa imeandikwa kitu kama, let me see, Mosiria told developers stop beacon to beacon construction, follow the law. Many said Mosiria is frustrating developers. Two lives have been lost here. Who do you blame now? Alafu hii video tutabaki tumeisensor, but before kila kitu go haywire, you can actually see that like kuna construction ina happen na ni imefika mpaka kwa wall ile building ingine. So afterwards, vile nimekwambia, it's too tuwezi onyeshana, but basically part of hii wall inaenda up imeanguka, alafu wase wako watatu wako hapo chini, ni kama unasikia watu wakiscream, watu wakiscream ni kama wamededi. And when I hear such stuff, I just get very sad, na nakuaga sad cause there are no consequences. Unajua wase wengi sana wamekufa Kenya kwa hizi construction accidents, and the rich people that cause these things do not pay any consequences. And that's the reason why it keeps happening, because at some point someone has to pay, and if no one is paying, then no one feels the need to stop. Like everyone feels like, you know what, this is okay, I have some money, I can bribe a few people, and I can just keep doing whatever I want to do. And it keeps happening. Hii mwaka ina happen, next year ina happen. And now hapa niko nacheki watu wanasema at least two lives were lost, but me, from what I was watching hapo, I saw at least three people wale niko sure walikuwa in the line of danger. So kama ni wase wawili walidedi, inamaanisha msee mmoja pia maybe amepata like life threatening injuries ama life changing injuries where atakuwa paralyzed for life, and this has to stop. Hii nonsense. Alafu pia another thing that needs to happen ni education. And the education is, for example, what there are other ways to invest. If you feel like you've invested in this piece of land and the only way that you can make money from this piece of land is this so-called beacon to beacon construction, then it's not a good investment. Your good investment should be a place where, for example, like before anything is approved, lazima kuwe na space ya watoi kucheza. Hapa sasa watoi wanafaa kucheza wapi? Who's supposed to be the next nani, umse iko Olunga, yeah? Who's supposed to be the next Wanyama? Who's supposed to be the next Kipchoge? Najua. And this keeps happening, and it's sad because there are no consequences. We mwenyewe acha nikuulize, ever since buildings zianze kucrumble Kenya, have you heard of anyone who's gone to jail because of that? Have you heard of anyone? And history ya Mosiria kuongea, because hapa wasanii nikawa nabonga tunafaa kusifu Mosiria. No, you're part of the problem. You work for the county government, implement the law. What people feel, people's feelings should never matter. Watu watete, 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 but let us follow the law. If the law says this is illegal, this is illegal. Just because you have a piece of land, lazima upatiane plans zako. This is what I plan to do.
And then kunafaa kuwa na layers ama levels of approval. Ukidig foundation, kuna mtu anafaa kutoka from the county government akujia aone vile hiyo foundation inadigiwa, unacheki? And if that person approves that foundation being dug, if anything happens, that person needs to go to jail. There needs to be consequences. The problem with Kenya is there are no consequences when you reach a certain level of wealth. Hakunaga consequences, and that's why these things keep happening. What's going to happen? These two lives have been lost. Construction is still going to continue. There's not going to be any compensation for their families. Families wao watakuwa na funeral, watafanya fundraiser, alafu itakuwa zile za nini, tulikuwa tunawapenda lakini Mungu alikuwa anawapenda more, ama kutakuwa like, unajua mipango ya Mungu, Mungu ndiye anajua. This is not a Mungu situation. This is a Nugu situation. This is a criminal situation, and this is a situation that needs to be addressed. So hiyo video, of course, vile nimesema, tuwezi kuonyesha yote cause inashtua sana, inakuonyesha like how kwa hii nchi tumekam tukakuwa desensitized ikikam to human life. Yes, tumekuwa like so treat humans ni kama ni story, yani unajua ni kama watu wako na lives zingine.
Iko Nini. So kwa majuu unatry kutuma pesa Kenya, the best platform kutumia ni Lemfi, cause Lemfi hukupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia inakupatia the highest limits to send. Unabaki umesend $8,000 in one day, hiyo ni close to around 1 million shillings, ama $16,000 in one week, hiyo ni around 2 million shillings, ama $32,000 in one month, hiyo ni around 4 million shillings. So try kuimagine unafanya kitu kama construction hapa Kenya, Lemfi unachangamka nayo haraka haraka. Alafu pia kitu moja poa na Lemfi ni saa hizi kuna vile unabaki pia umetumia till na pia paybill za M-Pesa, ubaki umelipa bills ukiwa huko maside za US. So tuseme wewe ulipiaga familia yako internet ama unalipia stima, unazalipa ukiwa huko na ubaki umetake advantage of those good exchange rates that I was talking about. But pia kuna kitu moja inaitangwa cashback. So for your first $100 transaction ukituma utabaki umepatiwa $20 cashback. Alafu pia in that same transaction kuna vile utabaki umesupport Iko Nini, cause Iko Nini pia tutabaki tumepata $20. Na story behind hii ni kitu inaitwa referral. So tumia referral code Iko Nini. Nacheki, simple tu hivyo, Iko Nini as one word, na utabaki umepata $20 cashback on your first transaction ya $100 and above. Na pia Iko Nini tutabaki tumepata kitu, so utakuwa umetusupport. So unangoja nini? Tumia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
Because talking of hiyo story ya kutreat humans vibaya, kuna hii story pia nilicheki. Hii story nilicheki tukitoka na kina Rapture Masaiza na Nyuki, tulikuwa bado kwa barabara. Na nakumbuka nikiona, nikaona images za boy fulani akidance kwa club. Alafu story ilikuwa ni boy alichapwa na mabouncers, and then now I saw it kwa Citizen TV kumeandika 17-year-old boy allegedly beaten to death by bouncers at VVIP rooftop club. And I think majuzi tulikuwa na nani hapa, tulikuwa na uboy anaitwa Gashao, na Gashao alibonga juu ya kuna wasi hutumiaga like hizi steroids ikam to stories za weightlifting, na alikuwa anabonga juu ya specific one that makes you super angry, and I think maybe that's one of the things hawa watu wanatumia, cause kuchapa a 17-year-old, ukicheki huyu msee, you can just see hakai ati niko muscular, hakai yuko ni mtu a reasonable bouncer would just grab na amrushe nje. Najua mchukue tu na mwambie we enda hivi, si story na kumchapa. But the fact that us walimchapa goes back to ile story nimetoka kusema saizi, no consequences. How many times have we heard of bouncers kuchapa watu mpaka watu wa dedi? I think the last time nilisikia kitu kama hiyo, and I might be wrong, but I think ile 1824 ikiwa ile place, nakumbuka nilisikiaga something about a death. Yes, if I'm wrong about that, okay, I'm wrong. Okay, maybe it's not that club, but I think it was your club. Kama si your club, my apologies. But I remember nikisikia kitu kama hiyo, like someone alichapwa na akabaki amededi. And hizi stories tumekuwa tukizisikia. And one thing ile mushinda kwa nasi, if umeenda uka get all these muscles and you think that the only way unaweza prove that you are muscular is beating a 17-year-old boy, you do not deserve freedom. Najua freedom should be like the same thing tunashinda tukisikia stories za Ong'ondo Were, and we are hearing 11 suspects have been arrested. I need to hear that some suspects have been arrested ikikam to hii story. Na niko sure nikienda kwa DCI Kumbuka vile nimesema, we've been so desensitized ikicome to stories of death that I'm sure a death like this means nothing. Najua it means totally nothing. And wacha nicheki. Yes, hakuna kitu yote kwa hizi story, hii story ya huu nini. Wacha tuone kama watafuatilia, but hii ndio situation tuko nayo. Mtoi wa 17 years old. So a few things happened wrongly. I think inakuwaga ni America inakuwaga ni 18 to party, 21 to drink. If this person is 17 years old, what are they doing in a club? That's number one. And that's not their mistake. That's the club's mistake. So the club needs to be held liable. Number two, all the bouncers need to be held liable. And not just held liable, they need to be charged with first degree. Unajua. And yes, this is a situation. This is like the sort of news coming from this country where a 17-year-old is beaten not by one person, but by multiple people. Alafu anamchapa mpaka anaenda pa amededi. Alafu what happens? It's business as usual. And this is the sad thing ile juu country, because this is a story that even the president should comment on. Na watu hushindagwa na hizi vitu. Ukiona hizi countries developed, unapataga like for every death that happens, especially kitu kama hii, unapataga mpaka president anabonga juu yake. When the president talks about such a matter, what it does is, ama when the president talks about such matters, what it does is it makes other bouncers know that this is a serious offense. This is so serious that even the president took time from his busy day to talk about this 17-year-old ule alienda pakichapwa mpaka kadedi kwa club. Alafu sisi wa Kenya tukaamua, you know what, it's a normal day. The same way tulikuwa hapa na Mtaani TV, JM wa Mtaani TV Kenya, and alikuwa anatuambia juu ya kuna wasa waligongwa, wasa watano waligongwa na ma3 masaid za Githurai ama Thika Road. Did we know about that? We didn't know about that. Why? Because tumekam tukakuwa desensitized na hii story. Na the reason tuko desensitized ni because hakuna consequences. When people make such, like when people commit such crimes, it's just treated as, you know what, we love them, but God loved them more. This kid deserves justice. This kid was 17 years old, and any bouncer worth his muscles would never punch someone like that. There's a reason why kuna heavyweight boxing na kuna lightweight. There's a reason why Floyd Mayweather haezi ingia ring na Mike Tyson. The same way, I'm a bouncer. We need to know their faces, we need to know their names, and I'm hoping that his story, it'll get more spotlight than it's getting. It should not just be, I think mnazitaga footnotes, najua, it should not just be a by the way headline, and that's the way that it's being treated. So tukitoka hapo, of course, if there's one person ule amekuwa akitandikana na hii serikali na amekuwa akitandikana nayo in a good way, ni huyu boy anaitwa Kibet Bull. And Kibet Bull alibaki ameposti photo that I found to be so interesting. Alikuwa ameandika, how will I explain to my children that frame 1 got 2.3 billion for renovation and not frame 2, which is a classroom? And basically ameonyesha State House, alafu akaonyesha like some random classroom. And the funny thing is, Kibet Bull was actually wrong. Don't forget, kuna billions za State House, hizo zilisha happen. Hizi 2.3 billion ya saa hizi si hata ya State House, ni billions za ofisi. Like tumetoka kwa State House, sasa tumeenda kwa ofisi. That's how much tuna waste do. Sasa tunatengeneza some random office, I think Harambee House. Try ku imagine vile ile Harambee House waga ndogo, 2.3 billion tunaenda kutumia kurenovate. Na saa hiyo we have such schools. Unacheki. Alafu on Sunday wataenda wa contribute kwa church. Alafu hey, kile watu wanasahau ni education inakuwaga the great equalizer, especially for people wale wako huko, wale wana access to technology, wana access to vitu kama hizo. The only thing inaweza fanya watu hii wa stand a chance in the modern world ni some good education. And don't forget that the education still being taught in Kenyan schools, it's still the 19th century education. Because saizi tumeadvance, tumego to the era of computers. You have countries like China, ile walikuwa wanasema like 6 year olds from September will be taught AI. Sisi bado chuo zinakaa hivi, nacheki. And we still have politicians walking around with their red bottom shoes and all that nonsense that makes them very happy. So yeah, hii image ya Kibet Bull ilikuwa very powerful, and I think that he needs to add ile ya State House to hii ya ofisi. This was just for the office of the president. So try and imagine This guy has been in office for like 2 years ama 2.5 years, and so far, just on his bullshit, we spent close to 5 billion shillings renovating State House, renovating an office. Why do you need to renovate an office? Najua the only thing about an office should be, is it musty? Does it smell badly? Let's change the carpet. Let's get a cheap carpet, tuweke hapo ile hainuki na to make sure ni clean. Full stop. Kila desk, nini nini zote, let's use the same things. We are not a rich country. We should not have time to be repairing offices instead of just working. Let's get to work. Najua Ruto spends so little time in that office that why are we repairing it? I know why, because it's a corruption opportunity. Yes. Kwa stori zingine, of course, kaa kuna msifu Ruto sana ni mse anaitwa Kimani Ichung'wah. Na Kimani Ichung'wah yuko on record akisema, if there's someone who has taken the heat for supporting Ruto, it's me. I've been called all sorts of names, including being referred to as Ruto's wife, Mokawa Ruto. But I'm man enough to take it. I've accepted it all as long as development reaches the Mount Kenya region. And this is the problem. You should not have to praise the president for development to reach anywhere. Development is your right. Ajua it's our right as Kenyans for development to reach every corner of Kenya. And hii nonsense nimekuwa nikisikia, especially na wase wamejoin gava, akina Opiyo Wandayi, wanaishia masaid za Ujakani, wanasema sijui yeo juu ya kuwa kwa gava tumeget hii, juu ya kuwa kwa gava tumeget hii. I had also nani tena umse anaitwa Mbadi. Mbadi pia nilimsikia akido the same nonsense, ile kusema juu tumeingia kwa gava tumeget hii. That's wrong. Development should not matter who you supported. When the president picks up that Bible and becomes the president of Kenya, he represents all Kenyans, all those who support him and those who don't. Kama saa hizi sound what's supposed to happen to the Gen Zs wale wamejam? Hafai get development ama how what's supposed to happen? Like huyu anafaa kuwa na stima, huyu mwingine ana stima, huyu yuko na stima, huyu ana stima. Like that's what's supposed to happen. Nacheki, so it's nonsense and we've come to accept it na tunakubali that hizi vitu zinafaa kuhappen hivyo na hazifai kuhappen hivyo. And imeni remind juu ya headline ya The Standard, the headline ikiwa ni ya leo sasa, which is Wednesday the 14th of May, na the headline ilikuwa ni "Name the Abductors", alafu ikaandikwa "President William Ruto's response to a journalist question on Monday turned out to be self-incriminating, opening the door for renewed calls for him to acknowledge state-sponsored killings and abductions related to Gen Z uprising. Pressure is mounting on the president to follow his admission with concrete action by naming the perpetrators and bringing them to justice." So kulikuwa na Maraga. Maraga alikuwa quoted akisema such utterances are deeply hurtful to parents, especially the ones still mourning the loss of their children. How long shall lives of innocent Kenyans be so devalued and dismissed? Yes, hiyo story musemaga hatu value life. Alafu Martha Karua akasema now that Ruto has acknowledged abductions, he needs to go further and acknowledge extrajudicial killings and disappearances and take steps to have culprits, including those captured in the BBC documentary, held accountable. Then Hussein Khalid, CEO wa Vocal Africa, alisema we are ready to present these families to meet with President Ruto at a place and time of his choosing so that he may hear firsthand from those whose loved ones are still missing. Healing and justice begins with acknowledgement, not denial. So kulikuwa nayo story ya name the abductors, and this is part of the reason that like watu wamekasirika. Abductions zile happen, lies bado zinaendelea, itakuwa like, oh, this, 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 that, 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 unacheki hiyo nonsense. And that's the reason why Ruto has gotten a new name. Najua tulianzaga na Zakayo, tukakwa Zakayo, I think sijui tuliendaga wapi, tukafika kwa Kasongo, Kasongo ikageuka ikakuwa Kaongo, Kaongo ikageuka ikakuwa El Chapo, alafu saizi wanasema jina yake mpya ni One Term Iko Nene.